Assalamu alaikum wakazi wa Mombasa, kwa majina anaitwa Desmond Odhiambo, ukipenda niite Desmond Tutu. Mi ni mkazi wa eneo bunge hili la Likoni ambalo linaongozwa naye Mishi Mboko kama mbunge wa Likoni. Naam, swala la mihadarati limekuwa nguzo kuu katika eneo bunge, hasa eneo bunge hili la Likoni. Wakazi wanalalamika, wafanyibiashara wanalalamika, vijana wamepotea katika mihadarati, hasa matawi. Gavana juzi ametoa kauli moja, tuachane na mogoka, tuachane na kutafuna matawi. Majuzi rais akasema wazi biashara iendelee. Swali ni kwamba vijana sisi twapotelea wapi? Tumewachagua nyinyi mtuwakilishe. Gavana, nikitanguliza kwa mtangulizi wako Gavana Ali Hassan Joho mstaafu, alikuwa akisema anatenda, alikuwa akisema jambo analikanyagia, mpaka kuna wakati alikuwa anavutana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ilhali wewe umetoa kauli, lakini bado vitongoji watu wanatafuna matawi, watu miadarati imetapakaa Likoni, mali nakotokea mimi nikianza nako, uwezi rauka, wamama wanarauka wanapigwa ngeta, vijana wameingilia uuni wanapiga mama ngeta ili mradi wapate shilingi 50 wanunue mogoka. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ninaongea kwa ukali na kwa huzuni zaidi kwa sababu sura ukiliangalia, mimi ndo nilikuwa MC wako wakati wa kampeni, mimi ndo nilikufanyia launching Gavana Abdulswamad. Tulitembea Chuda na wewe, Mshomoroni na wewe, lakini Gavana Abdulswamad umesahau. Vijana wanahangaika, kila ukipita vioo umefunga, usikii vilio vya wanajamii. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, na kuita Likoni hasa bunge hili, unaona wazee hawa wametulia, kisa na maana ni wewe. Mtangulizi wako kila alikuwa akipita lazima asimame ashushe vioo chini. Gavana SN, wewe ukipita umesahau, unangojea 2027 vijana wanaharibika. Uje wabumule na shilingi 50, uje wabumule na shilingi 100. Kanyagia nafsi yako. Mambo ya jaba, mambo ya mogoka, mambo ya miraa. Kama umefunga miraa, funga jaba. Kama umefunga mogoka, funga alele, maana zote ni sawa. Tuna huzuni kabisa, si kama vijana, nafasi yetu sisi tutaendelea vipi gavana? Wakati angalia kitongoji chetu cha Likoni, angalia Kisauni, kwani tulikosea wapi Likoni? Angalia Changamwe, miradi mbalimbali zimefanyika, kuna taa kila mahali, barabara safi kila mahali, drainage system safi kila mahali, lakini sisi wakazi wa Likoni twaumia. Na si Likoni peke yake, Mombasa. Ukifunga jaba Mombasa, ninaita ni wito wangu kwa magavana wote eneo la Pwani, ili jaba haya matawi fungeni yote, hatutaki Mombasa. Ili jambo kwamba wapwani hawasomi hatutaki kulisikia. Lini mtu amekuja kwako akakuomba usaidizi kwamba nataka kusoma ukampa nafasi? Kama mimi ndo shahidi wa kwanza uliotupuuza Technical University of Mombasa, nilikufanyia launching, lakini saa hii tumesahau, umenisahau. Uongo mtupu. Ndio maana tunasema sisi kama wakazi wa Likoni na hao wazee pia wanalalamika, hii mambo ya matawi gavana hatuitaki Mombasa, na kama Mombasa hatuitaki na pwani nzima pia hatuitaki. Ni wito wetu kwako Gavana Abdulswamad na kwa rais wetu, wewe tulikuchagua.
Ulisema kwamba unajali hasla, ulisema kwamba mama mboga unamjali. Rais wetu Jamhuri ya Kenya, huyu mama hasla alikupa kura, leo hii anapigwa ngeta mitaani kwa sababu vijana wanapiga ngeta wapate 50 wakale matawi. Rais wetu, wito mara nyingine ni kwamba hatutaki matawi Mombasa. Hawa mahasla kwa kulingana na slogani yako wanataka wafanye biashara, wakirauka saa 10 kwenda marikiti kuchukua samaki, kuchukua tomato, waende hata kwa kutembea kwa mguu bila wasiwasi yote. Kwa hivyo rais wetu William Ruto, hatutaki mambo ya mogoka Mombasa, hatutaki mambo ya miraa Mombasa, hata hao mabwenyenye hatutaki kabisa, hatutaki kabisa. Asante sana, asante sana bunge langu. Mimi naitwa Desmond Odhiambo, Technical University Mombasa, utanipata. Asante.